Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika video ya leo nitakuonyesha jinsi ya kuweza kutengeneza intro ya 3D logo animation bila ya kutumia 3D plugin, na logo yako utaiona kama hivyo. Bila kupoteza muda, twende nikakuonyeshe hatua kwa hatua. Ikiwa tayari ushafungua Adobe After Effects yako, basi kitu cha kwanza utakuja kwenye composition kuweza kutengeneza composition yako. Composition hii ndo inashikilia kila kitu. Kwa hiyo utakuja kwenye composition, utaclick. Baada hapo utaclick kwenye new composition. Ukitaka kutumia shortcut key, kwa watu ambao wanatumia Windows watabonyeza kwenye keyboard zao Control plus N, na kwa watu ambao wanatumia Mac basi watabonyeza kwenye keyboard zao Command plus N. Baada hapo itakuletea composition setting, kuweza kufanya setting ya composition. Nitakuja kwenye composition name, kwenye composition nitaandika main logo. Nitashuka chini kwenye preset, kwenye preset nitakuja mpaka kwenye preset ya HDTV 1080 na utakuja kwenye pixel aspect ratio utaweka square pixel, na kwenye frame rate utaacha kama ilivyo, na utakuja kwenye duration. Kwenye duration nitaweka second 10, alafu nitabonyeza okay. Baada hapo nitatengeneza composition nyingine. Nitakuja kwenye composition, new composition, na nitaandika composition name ambayo ni logo. Logo nitakuja kwenye width, kwenye width yani upana nitaweka 600, na kwenye height yani urefu nitaweka 600. Kila kitu nitaacha kama kilivyo, nitakuja kubonyeza okay. Baada hapo nitatakiwa kuweka logo yangu. Nitakuja kwenye project na nita double click kwenye project. Baada hapo nitatakiwa kuweka logo yangu. Nitaweka logo yangu kama hii hapa unavyoiona. Na baada hapo logo yangu nitaiweka kwenye composition ya logo. Kitu ambacho kinafuata ni kuweza kuiscale. Nita scale logo yangu, nitabonyeza S kwenye keyboard. Nitakuja kwenye keyboard na nitabonyeza S kama unavyoona, na baada hapo nita scale. Kwa hiyo nita scale kama hivyo. Ikiwa usharidhika, mimi nitaweka 45. Hapo tayari mimi nisharidhika. Kitu ambacho kinafuata nitakuja kwenye main logo. Kwenye main logo nitachukua composition yangu ya logo na kuiweka. Kitu ambacho kinafuata ni kutengeneza background. Kwa hiyo nitatengeneza background. Kwa hiyo nitakuja new solid. Kwa hiyo nitaweka BG, yani kirefu cha background. Baada hapo nitaweka background yangu color. Kwa hiyo kwa kutokana na logo yangu basi hata nyeusi inanitosha. Nita click kwenye okay, na huku nita click kwenye okay. Baada hapo nitashusha background yangu chini na inaniambia refresh disable na release caps lock to refresh view. Kwa hiyo nitabonyeza caps lock, na baada hapo nitakuja kwenye logo. Kwenye logo nitaiweka 3D, na kama huioni basi utakuja kwenye toggle switch uta click. Baada ya kukliki itakuletea, nita click kwenye 3D hapa, na kitu ambacho kinafuata nitabonyeza P kwenye keyboard yangu. Kwa hiyo nitakuja kwenye position, kwenye position nita right click na nitakuja kwenye separate dimension na nita click kama hivyo. Kitu ambacho kinafuata nitakuja kwenye Z position kuweza kuweka transformation. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa utabonyeza Control plus Alt huku Ikiwa umeshikilia mouse yako kwenye left click, kwa hiyo nitakuja kushikilia Control plus Alt, alafu utakuja kwenye key stopwatch na kuweza kuclick kwa kutumia left click ya mouse yako kama hivyo. Na baada hapo utaweka maneno yafuatayo, utaandika index, na baada hapo utaweka okay. Kitu ambacho kinafuata baada ya kuweka transform hiyo, basi utakuja kwenye effect and preset. Kama huioni basi utakuja kwenye window na utaweka effect and preset kama hivyo. Baada hapo utaandika brightness and contrast, utaandika brightness. Kwa hiyo ikitokezea nitaichukua na kuiweka kwenye logo yangu kama hivyo, na nitaweka setting kama zifuatazo. Nitaweka setting negative 150 na nitashuka chini, nitaweka tick kwenye use legacy. Kwa hiyo nitaweka tick kama hivyo, na kitu ambacho kinafuata nitaweza kuzi duplicate logo zangu. Kwa hiyo nita duplicate logo, nitapandisha ili kuweza kuziona. Nitakuja kwenye logo, baada hapo nitabonyeza Control D kwenye keyboard kuweza kuduplicate, au unaweza kuja hapa kwenye logo ukaanza kuduplicate mdogo baada mdogo. Utakuja kwenye edit, baada utakuja kuduplicate, lakini njia rahisi kuweza kubonyeza Control D kama hivi ambavyo ninafanya mimi. Baada ya kumaliza kuweza kufanya duplicate, basi kitu ambacho kinafuata kuweza kuzipunguza, yani kuweza kuzificha. Kwa hiyo nitakuja kwenye logo namba 2 kutoka juu, alafu nitashikilia shift na kuja kwenye logo namba 2 kutoka chini. Baada hapo nitakuja kwenye icon ya share. Kwenye icon ya share nita click na nitakuja juu kwenye icon ya share kuweza kuzi hide zote layer. Kwa hiyo nitazihide kama hivyo. Baada hapo nitakuja kwenye logo ya kwanza na nitaidelete brightness kama hivyo. Kwa hiyo nitashusha kwanza ili kuweza kuona, na nitakuja kwenye brightness and contrast, nitabonyeza delete kwenye keyboard yangu kama hivi. Kwa hiyo tayari nisha delete, na kitendo ambacho kinafuata, ikiwa umeweka background nyeupe basi unaweza kuweka shadow, na kama umeweka background nyeusi kama yangu basi siwezi kuweka shadow. Nitatengeneza kamera, nitakuja hapa na nita right click. Baada ya ku right click nitakuja new na nitakuja kwenye kamera. Kwenye kamera nitakuja kwenye preset. Kwenye preset nitaweka milimita 50. Baada hapo nitabonyeza okay. Kitendo ambacho kinafuata ni kutengeneza kishikilio cha kamera. Nitatengeneza null, kwa hiyo nitakuja new, alafu nitakuja null object. Null object imeact kama camera control. Kwa hiyo kwa mfano wewe una pad yako unachezesha game. Kwa hiyo ile pad ni control. Kwa hiyo na huku kwenye null basi tutaifanya ni kama control. Kwa hiyo nitakuja kwenye rename, kwenye rename nitaandika camera control. Baada ya kuandika kwenye camera control nitaiweka 3D na yeye na hii kama inavyoonekana. Baada hapo nitachukua Kikamba hichi kama unachokiona basi nitakifunga na camera control. Kwa hiyo kila kitu ambacho nitakifanya basi tutatumia camera control na hatutotumia kamera kama kamera. Kwa hiyo tutaweka camera control. Kitendo ambacho kinafuata ni kuweza kufanya animation ndogo. Kwa hiyo nitakuja kwenye camera control, nitabonyeza R kwenye keyboard. Baada ya kubonyeza kwenye keyboard basi utahakikisha imeanza mwanzo, na utakuja kwenye stopwatch na utaklik hapa na utaklik kwenye Y. Baada hapo utaklik kwenye Z. Na hapo kabla hapo tunatakiwa kuweka scale. Kwa hiyo nitabonyeza shift pamoja na S kwenye keyboard yangu kama hivi. Kwa hiyo utashikilia shift pamoja na S. Baada ya kubonyeza basi itatokezea scale, na kwenye scale basi nita click kwenye stopwatch kama hivyo. Nitasogeza mpaka kwenye sekandi ya 4 kama hivi unavyoona. Nitaweka kwenye sekandi ya 4. Baada ya hapo nitazichukua keyframe zangu za rotation zote tatu, nitazisogeza mpaka kwenye sekandi ya 4 kama hivyo unavyoona. Na baada hapo tutarudi mwanzo kama unavyoona, tutarudi mwanzo. Nitaweka setting kama hizi, nitaweka 45 na kwenye Y nitaweka 45 vile vile 45, na kwenye Z rotation nitaweka 15. Baada hapo nitakuja kwenye second ya 4 kuweza kuweka scale. Kwa hiyo nita scale logo yangu hapa, nitakuja kuiscale kama hivi unavyoona, nitashuka kama hivi. Kwa hiyo nitaweka 70 hapa kama hivyo unavyoona, nitaweka 70. Baada ya kuweka 70 basi nitaziweka vizuri keyframe zangu ziweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo kama hivi unavyoona nitaziweka sawa sawa. Kitu ambacho kinafuata ni kuweza kuiweka animation yako kuwa smooth. Utawekaje smooth? Kwa hiyo subiri tushushe. Kama unavyoiona hii ipo hivi, haiko smooth. Haiko smooth. Kwa hiyo kitu ambacho kinafuata nita select keyframe zangu zote hizi. Baada ya kuselect nita right click kwenye mouse yangu, nita right click. Kwa hiyo baada ya ku right click nitakuja kwenye keyframe assistance. Kwenye keyframe assistance nitakuja easy ease, au unaweza ukabonyeza F9 kwenye keyboard yako. Kwa hiyo kama hivyo, baadaye nitakuja kwenye graph editor. Kwenye graph editor nitaweza kufanya kama hivi ambavyo nafanya. Nitakuja kwenye graph type. Kwenye graph type hakikisha umeweka edit speed graph. Baada ya kuweka hivyo, utakuja kwenye kuselect hapa, utaselect. Baada ya kuselect utasogeza mpaka hapa. Baada hapo utaachia, utakuja kwenye scale. Kwenye scale utahakikisha umeselect scale peke yake. Kwenye scale nitakuja kwenye scale na nitaanza kuisogeza mpaka hapa. Baada hapo nitarudi na kuweza kupreview jinsi ambavyo ilivyokuwa smooth. Kwa hiyo nita preview hapo, utaona kama hivyo. Okay, kitu ambacho kinafuata ni kuweza kuweka light. Kwa hiyo nitakuja kwenye kuweka light, nitakuja kwenye logo yangu ya kwanza, nitakuja kwenye effect. Kwenye effect nita search light ya sweep, light sweep. Kwa baada ya kuisearch nitaiweka kwenye logo yangu namba 1. Baada hapo itaonyesha na nitaweka settings zangu kama hizi. Kwenye sweep intensity nitaweka 50, na kwenye edge intensity nitaweka 100. Baada ya kuweka 100 kama hivyo unavyoona, basi nitaichukua na kuanza kuweka. Nitakuja kwenye center, nita click hapa kama unavyoniona, nita click. Baada ya kuclick itaruhusu kuweka light yangu hapa. Kwa hiyo nitaweka hapa pembeni. Baada ya hapo nitakuja kwenye center, nitabonyeza kwenye stopwatch hapa na nitapeleka mpaka sekandi ya 4 kama hivi unavyoona. Baada ya kuweka mpaka sekandi ya 4, nitaichukua hii light yangu na kuipeleka mpaka juu huku. Kwa hiyo tukianza ku preview utaona jinsi ambavyo inafanya animation yetu kama hivyo. Kitu ambacho kinafuata, tutakuja kwenye logo. Kwenye logo tutaifanyia animation kidogo. Nitakuja kwenye scale. Kwenye scale utabonyeza S kwenye keyboard yako, na baada hapo utakuja kwenye stopwatch. Kwenye stopwatch uta click. Baada ya kuclick utaisogeza mpaka sekandi ya kwanza hii keyframe yako, na baada hapo utaweka 0. Kwa hiyo utaweka 0, utaona inavyoanza. Kwa hiyo itatokezea kama hivyo, na kitu ambacho kinafuata utaweza kuweka smooth keyframe zako. Nita right click. Baada ya ku right click nitakuja keyframe assistant na nitabonyeza easy ease. Nitakuja kwenye graph editor. Baada ya hapo nita select na kuweza kuweka kama hivyo. Baada ya hapo nitarudi kwenye main logo. Kwenye main logo nitaiangalia jinsi ambavyo inaanza kama hivyo. Kitu ambacho kinafuata ni kuweza kuweka text, yani maneno yana unaweza kuanimate. Kwa hiyo unaweza kuja kwenye type tool au unaweza ukaja ku right click kama hapa, na utakuja kwenye new, alafu utakuja kwenye text. Kwenye text basi subiri tuongeze resolution ili tuweze kuona. Kwa hiyo nitaandika maneno yangu kama hivi, nitaandika funny. Subiri tushushe, maana ishaanza kuleta maneno yake. Kwa hiyo nitaandika funny media. Kwa nitaandika funny media ikiwa jina la logo. Baada hapo nitaisogeza ili nione vizuri. Nitakuja kuishusha hii. Kwa hiyo nitakuja kwenye select, nitaishusha kama hivi. Baada ya kuishusha nitaweka align vizuri. Baada ya kuweka align, kitu ambacho kinafuata kuweza kuweka animation. Kwa hiyo nitakuja mpaka second ya 4. Kwenye second ya 4 hapa kama hivi unavyoona, basi nitaishusha chini kidogo, nitaishusha chini kama mpaka hapo. Baada hapo nitakuja kwenye Fun Media. Kwenye Fun Media nitabonyeza position, nitabonyeza position, na ili uweze kuweka opacity basi tutabonyeza Shift plus T. Kwa hiyo nitabonyeza Shift plus T kama hivi unavyoona. Baada ya kubonyeza Shift plus T, basi nitaanza kuweka keyframe zangu kama hapo kwenye sekandi ya tatu, sekandi ya tatu hapa, na nitaweka kama hivi. Kwa nitaweka, baadaye nitaweka mpaka sekandi ya pili. Nitakuja kwenye sekandi ya pili nitashusha chini. Kwa hiyo nitashusha chini kidogo kama hivi. Baada ya kushusha chini na nitaweka opacity 0. Baada hapo nitaona kama hivi inavyopanda. Baada hapo utakuja kwenye Kwenye keyframe zako. Kwenye keyframe utabonyeza F9 kwenye keyboard au utakuja kwenye ku right click. Kwa hiyo mimi nitabonyeza F9. Na ndivyo hivyo unavyoweza kutengeneza 3D logo animation bila ya kutumia 3D plugin. Kama umependa video hii basi like, comment na usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu mbalimbali ya ubunifu pamoja na teknoloji. Mimi naitwa Nahoda Creative, tukutane katika mafunzo yajayo.